Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Asilimia ya watu wengi mtandaoni wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz amebadilishwa kwa kiasi kikubwa sana na mwanadada Tanasha Donna. Ukizingatia muonekano wa msanii Diamond Platnumz umekuwa tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Msanii Diamond Platnumz sasa hivi ni smart, anavaa suti nzuri na hairstyle pia ni nzuri. Yani kwa namna moja au nyingine watu wengi wanampongeza sana mwanadada Tanasha kumbadilisha msanii Diamond Platnumz. Anazidi kuwa handsome, anazidi kuwa smart, anazidi kuwa soft ukilinganisha na picha za Diamond wa zamani ambaye alikuwa anasuka rasta, anavaa kodi ambazo sio za kismart kama ilivyo sasa hivi. Basi kwa namna moja au nyingine watu wengi kwenye Instagram wanampongeza sana mwanadada Tanasha kwa hilo. Na mwanadada Tanasha huwa anakuja Tanzania kila weekend, yani siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa pamoja na ya Jumamosi na Jumapili. Lakini siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mwanadada Tanasha anakuwa nchini Kenya ambapo anafanyia kazi kwenye redio moja kubwa sana nchini Kenya. Kwa namna moja au nyingine watu wengi wanasema Tanasha amembadilisha sana msanii Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna jambo moja ambalo limezuka sana siku ya juzi na watu wengi wamezidi kuongelea hilo jambo na mpaka sasa hivi halijafikia mwisho. Ni jambo gani hilo? Nisikilize mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa vizuri. Na siku ya juzi ilikuwa ni siku ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa dada wa Diamond Platnumz, yani siku ya birthday ya Esma Platnumz, ndio jina ambalo anatumia kwenye mtandao wa Instagram. Hivyo basi familia ya Diamond Platnumz kwa pamoja wakajumuika pamoja na wageni mbalimbali kukata keki kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwanadada Esma Platnumz. Lakini kitu ambacho kilishika hatamu kubwa, yani kilishika attention kubwa sana, ni pamoja na msanii Diamond Platnumz alipohudhuria hiyo sherehe na mpenzi wake yani Tanasha Donna. Ukiangalia mavazi ambayo walivaa kwa namna moja au nyingine, watu wengi walisifia sana mavazi ambayo walivaa, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo Esma alikuwa anaandika kwenye Instagram kwa namna moja au nyingine ni ya majungu, kuwajungua wale wote ambao hawapendi mahusiano ya Diamond au mahusiano ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Esma Platnumz aliandika maneno yafuatayo. Alisema, bado tunaendelea au tuishie hapa? Ila wasiotupenda utawaona wana comment, babu tumewachoka watu wenyewe hamna kiki, eti wakati kutwa wanatuweka katika peji zao kutudoboa. Alafu nimejua kitu kimoja, kuna watu hawawezi katika maisha yao kukaa bila kutuzungumzia sisi au kututaja tu majina yetu. Hujue hiyo ni dalili ya kutupenda, sema mnajifanisha. Na akammention Aristotle na akaandika maneno yafuatayo, akasema acha wakae vikao vyao na sisi tuwakalishe, ila jana nilikumisi na mimi unijaze we ningejuta. Hayo ni maneno ya dada wa Diamond Platnumz akiwapiga majungu haters wote ambao mara nyingi sana huwa wanawafuatilia familia ya Diamond Platnumz, ukizingatia sasa hivi Diamond ndo ana mpenzi mpya Tanasha. Hivyo basi ufuatiliaji umezidi kuwa mkubwa katika familia yao. Na baada ya hiyo picha ambayo Esma Platnumz aliposti moja kwa moja kwenye Instagram, na pia mwanadada Tanasha kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti picha ikimuonesha akiwa katika sherehe ya Esma Platnumz, na chini pale akaandika maneno yafuatayo, akaandika mpenzi wangu. Hiyo picha ilimuonesha Tanasha akiwa karibu kabisa na msanii Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kilizua utata sana ni pamoja na vazi la mwanadada Tanasha ambalo lilimchora vizuri, yani lilimfiti vizuri umbo lake kwa namna moja au nyingine, tukaona vitu ambavyo hatukupaswa kuviona. Ni vitu gani ambavyo tuliviona na hatukupaswa kuviona? Yani kitu ambacho Diamond huenda au Tanasha walipanga kiwe surprise au kiwe siri. Asilimia kubwa ya watu kwenye Instagram waligundua kwamba Tanasha ni mjamzito kutokana na lile vazi ambalo alivaa siku ile.
Hilo vazi linaonyesha kabisa tumbo la Tanasha sio la nchi hii, yaani tumbo la Tanasha huenda likawa lina ujauzito wa miezi miwili au mitatu. Na ikumbukwe tu kwamba msanii Diamond na Tanasha mahusiano ya hadharani walianza mwaka jana mwezi wa 11. Hivyo basi hatujui lini exactly siku ambayo Diamond Platnumz alimpatia ujauzito Tanasha, kwani hilo tumbo ni kubwa tu linaonyesha kwamba Tanasha sasa hivi ni mjamzito aidha wa miezi mitatu au miezi miwili. Utazoom kwa karibu kabisa hiyo picha na kutambua kwamba ni kweli mambo pamoja na fununu ambazo zinazidi kusambaa Instagram ni za kweli. Na pia watu wengi wamegundua kwamba tangu Tanasha aanze mahusiano na Diamond Platnumz hata mpododo yani wowowo limeanza kuongezeka. Hayo ni maneno ambayo yanaongelewa sana Instagram kuhusiana na umbile la mwanadada Tanasha, kwani hata inye au wowowo au santojo zimeanza kuongezeka kwa namna moja au nyingine. Lakini kitu ambacho kimeongelewa zaidi ni pamoja na Diamond Platnumz kumkaribisha mtoto wake wa nne hivi karibuni, kwani sasa hivi mwanadada Tanasha anatarajia kujifungua baada ya miezi kadhaa tu. Msanii Diamond Platnumz atakuwa ana watoto wanne, yani kuna Tiffah, kuna Nillan, hao wote ni kutoka kwa Zari the Boss Lady, na pia kuna Dylan kutoka kwa Hamisa Mobetto, na pia kuna New Kid, yani mtoto mpya ambaye tunamtarajia kumuona hivi karibuni. Hizo picha zilizua gumzo kubwa sana ambazo mama Diamond Platnumz pia aliposti picha ya Diamond akiwa na Tanasha, akiwa na yeye pamoja na Esma, na Diamond pia akaposti hizo hizo picha. Ni siku ambayo ilizua gumzo kubwa sana kwenye Instagram kutokana na mavazi pamoja na vitu ambavyo vilifichika zaidi. Na kati ya kitu ambacho kilifichika zaidi ni hiyo issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha kutarajia mtoto hivi karibuni. Unaonaje? Utaenda hapo chini moja kwa moja na kuachia comment aidha kumpongeza Diamond Platnumz kwa kuwa na mama kijacho, issue kama hizi hapo. Lakini pia kitu ambacho kilishangaza watu wengi ni pale ambapo Tanasha alimtakia heri ya kuzaliwa dada wa Diamond Platnumz moja kwa moja kwenye Instagram, akasema heri ya kuzaliwa. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Esma Platnumz hakumjibu mwanadada Tanasha kupitia ukurasa wa Instagram. Hivyo mimi na wewe hatujui kwamba alimjibia inbox au alimjibia ana kwa ana. Hilo ni jambo ambalo mimi na wewe bado hatulifahamu. Lakini Wema Sepetu alipomuishi au alipomtakia heri ya kuzaliwa Esma Platnumz, pale chini tunaona kabisa kwamba Esma alimjibu mwanadada Wema Sepetu na kuandika my forever we. Unahisi kuna nini kati ya Tanasha pamoja na Esma Platnumz, na kwa nini Esma Platnumz hakumjibia pale pale kwenye ukurasa wa Instagram kama ambavyo alimjibu Wema Sepetu? Lakini pia kuna mashabiki mbalimbali ambao walimpongeza Tanasha kuona kwamba amevaa nguo ya heshima kwa mara ya kwanza. Of course kwenye Instagram kuna maneno mbalimbali kwamba Tanasha avae nguo za heshima, sehemu zake za mwili nyingi huwa zinaonekana pale ambapo anavaa nguo fupi. Kwa mara ya kwanza Tanasha alivaa nguo ndefu, nguo ambayo imeziba sehemu zake za mwili. Basi kuna baadhi ya mashabiki ambao walijitokeza na kumpongeza Tanasha na kusema Tanasha, inabidi ukate, yani uache kuvaa nguo za kitomboi, vibuktabukta, vipensipensi, na uwe unavaa kama Mrs. Abdul, yani kama ulivyovaa siku ya leo. Tanasha alisema haya ni mavazi tu, hauwezi kunipangia mimi nivae nini. Hivyo basi kama kutakuwa kuna wakati wa kuvaa kitomboi nitakuwa navaa, na kama kutakuwa kuna wakati wa kuvaa official mimi nitakuwa navaa, usinipangie. Cha muhimu na furaha zaidi ni kumuona kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na matukio ya kila siku.